Aye Bwakire. Ndio mnatutengenezea maisha hivi. Bwakire huko ndani. Eh? Sagodi amebless. Hakuna kuuza samaki tena.
Jana na kijana mwingine hapo na
Oe.
Ama ikue.
Ikue ikue.
Ikue. Vijana wamekaza.
We. Ni mbaya sana.
Wanataka kula.
Hmm?
Wako vidale.
Wako vidale.
Wako vidale.
Lakini vijana wangu wana kazi, wanafinywa na wasichana bana. Si ni ukweli?
Ai. Ni uongo.
Si ni ukweli kama Kang'ethe hapo ulikaziwa? Hadi mnasema hadi alikaziwa? Na msichana?
Kijana.
Na venye ni mrefu hivyo? Mko aje leo? Mko fiti? Naona ni kutulia. Kwani wanachanga hii yake hapa? Anachanga hapo? Halo halo. Mko tifi? Ati nini hiyo?
Unasikia anatembea na kisu.
Kisu. Juu ya?
Akiletoa ngori ya azi zile za
Ah, tupa kisu weka Kang'ethe.
Aliokota mzuri jana alikuwa nayo. Ikue kuwe.
Na kwa hapa nasema ikue kuwe. Sasa nakota juu ya nini huyo anaweka Kang'ethe? Vitali guza guzwa pia, si ndio?
Ama ikue. Vijana wamekaza.
Ni mbaya sana. No slowly. No slowly pia ulikaziwa kaziwa.
Bana. Unapigwa bare ya right unashtuka ukiwa kwa left. Bana.
Ni mbaya. Na nyang'anya.
Sio na nyang'anya.
Ulikaziwa na nyang'anya?
Alipigwa na mzee mwingine.
Eh.
Sio nyang'anya, ilikuwa mzee, mimi nilikuwa
Ama yako ni ya huku.
Kura yangu ni ya huku.
Unapiga huku Imara na si utapeleka marafiki pia. Wengi wengi, si ndio?
Ikue.
Na nyang'anya bana. Sasa nyang'anya. Nyang'anya na kuvaa aje?
Ilikuwa dem, ilikuwa kijana kingine kirefu na
Nyinyi mnaniangusha na mnasema nyinyi mabaunza kweli?
Ai, mimi uzuri mimi.
Nono radi manze na come through mbaya sana. Alafu sasa si mlisema mtanishika gwedha alafu mkajificha.
Hao si umeona uliondoka pale.
Si saa tu mlilipo.
Ulituambia ulirudi kuongea na wewe hapa
Mlinifanyia hivi. Mimi silikuja hapa sikuona.
Hukuonekana?
Nilikuja. Mko aje uko nakuja? Hii saa tu basi.
Saro.
Mshikisha tu saa tu peke yake.
Sawa.
Wacha kwanza tuingie, si ndio? Tusalimie wa huku ndani. Na mzee pia wamepotea sana.
Ah, tuko hapa sasa.
Habari ya asubuhi. Mko fiti? Mimi siwezi walenga sana. Nyinyi ni watu wangu. Si mimi napitanga hapa almost na wasalimia. Ama mzee wasalimiangi?
Tuko na wengi mpaka huko.
Mpaka huko hadi hao wengine ndio wasalimia. Kura zenu ni za wapi? Kura zenu. Imara Daima. Mko na marafiki bado? Si mnakumbuka mimi ndo nilikuwa nasafishanga hii mtaro? Si mnakumbuka? Mimi nataka tuendelee na kazi na mimi ndawa support. For real, for real. Pesa ikikuja kuleni. Lakini kura mnajua mali mnapeleka kwa Afande Deeno MCA.
Tunaweka kijana yetu haina shida.
Lazima mzazi wewe unanikumbuka vizuri, umenilea. Tangu nilikuwa hii kijiji nikakuja nikaandikwa, wakanileta bado hapa. Mimi nataka mnipige support. Sinawezekana?
Sisi hapo.
Umepeleka marafiki wangapi wachukue kura?
Mimi niko na hawa.
Ehe.
Hapa hapa wote.
Unanishikia hii area wewe.
Halafu nikushikie.
Na mzee unajua mimi nitakubeba na Range Rover na Prado. Ukinipea hii kazi yetu. Habari yako mama? Uko fiti? Kura yako ni wapi mama? Kura yako ameng'ara sana by the way. Kura wacha kuhangaika mzee. Kura yako ni wapi?
Bado sija change mahali ilikuwa.
Ilikuwa ngapi wapi yako?
Nakuru.
Nakuru. Sasa utachange ulete hapa Imara. Naomba kiti MCA. Walete Imara wote. Si ndio?
Taisukumi kama.
Tupatane saa tu, hii saa tu usijifiche.
Ai, Sio uongo.
La saa tu ulijificha eh.
Hapa hapa.
Tulikuwa tumeongea ni mimi nakumbuka nyinyi last time ndio mlikuwa mnishike jaba.
Bali si ulienda na nini hivyo ukasema una kamu. Tukamaliza kazi.
Mlinifanyia hivi, nilikuja wala nikakujia. Sasa tu bado hiyo saa tu bado. Nataka mnishike tu jaba. Si mimi niliwapeanga bika na mkakula mahindi.
Haina ngori.
Sasa next ninyi jaba tu ya 100. Ako wapi huyo mwingine?
Haina ngori. Ule mwingine ako mbele.
Huyo mwingine ako? Oh, chini. 30 30 30 ama 50 50. Hiyo mtakosa. Na hapa niko sure.
Oya, huyu anataka kula jaba.
Sasa hao wananibaia, sasa watanibaia njugu. Huyu kijana ni kijana tunalea.
Kula jaba.
Oh, wanataka kula jaba. Ah, eh. Kanjing, kanjing. Ushikishe. Hiyo saa tu basi. Hiyo saa tu. Eh, ndakuletea. Sasa nyinyi mnanibaia, mimi nabaia huyu.
Haina noma, haina ngori.
Eh? Bag ni nini kwanza?
Mtoto.
Ah, mbona nyinyi mnakuanga na kierere sana eh. Songeo jamaa. Halo halo.
Uko fiti? Mko aje?
Uko
Niko poa sana, niko poa sana. Mnaendelea aje?
Ah, tuko poa.
Nimesema leo acha niwatembelee.
Umefanya poa.
Si unajua nyinyi watu wangu?
Ndio hiyo.
Kura tunayo hatuna?
Ah.
Kura tunayo hatunayo?
Kura tuko nayo.
Imara Daima ama Njenga ama Ushago?
Imara.
Imara.
Imara bwana.
Hao wengine walete Imara. Baba yo. Yako utaleta Imara?
Mimi ni imara.
Bazenga si huyu Tunajuana, tumeleana.
Hata huyu pia ni imara. Huyo pia ni imara.
Si ndio? Ah, kisma. Ndio tuendelee kusafisha hii mtaro. So na tangu nitoke huku ndo wameanza kutengeneza. Si ndio? Na ni mbaya sana. Sawa, bye.
Ah, shukrani.
Mama yo.
Tane Mungu akipanga.
Ni aje? Mungu lazima apange. Kura yako ni ya huku ama ni ya ushago? Imara. Nadai kiti MCA, sawa? Ah.
Three pieces missing.
Three pieces. Habari zenu huko? Mko fiti? Wameanza shughuli bana. Si unaona wanatengeneza barabara, road hapa lazima ikae mzuri. Halo halo. Mko fiti? Tunasema hiyo kura ikuje Imara Daima bana.
Kabisa.
Itawezekana? Mranja yako ni ya wapi? Badilisha, si ndio? Ndio niendelee kuwasaidia. Si mnajua Afande Deeno? Tupange kazi. Sokoro. Uko salama Sokoro, na leo umejifunga vizuri sana Sokoro. Sasa kura yako ni wapi Sokoro? Ya huku Njenga. Sasa naomba ubadilishe. Si unajua naomba huku MCA Imara. Mzae. Ushachukua kura ama bado?
Kura. Kura si kwako
Imara Daima. Bazenga, tuko kadi? Tuko kadi. Aye mama yetu. Bwakire. Msichana yetu ako wapi? Oh, ameenda kwa nyumba. Ah, fiti sana. Ah, nimesimamisha tena. Naendanga tu nasimamisha naanza tena. Hawa. Hawa ni jeshi yangu hii. Lakini sasa. Chinje, halo halo. Umeleta dobe itengenezwe? Kura yako ni wapi chaji?
Kura yangu ni mtaa tu.
Imara Daima ama Njenga? Kenya wangirara. Naona makwatia. Maite ba wimea senzi ni kula tukwate kamwana kuoko. Tio batoneke. Amen. Kwa Mama Peter ni hapa.
Bag ni ya nini?
Uko unajua kwa Mama Peter?
Imara Daima.
Aye Bwakire. Ndio mnatutengenezea maisha hiva. Bwakire huko ndani. Sagodi amebless. Hakuna kuuza samaki tena. Tuko kadi, si ndio? Imara Daima mama wa Kisii. Imara Daima, si ndio? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo sasa. Mama Peter, Bwakire. Nimesikia njaa, ile 100 yangu moja nilikuwa nimeacha.
Kwani utakula aje na watoto uko nayo hapa?
Aya, leo itabidi wameniangalia.
Ai.
Leo. Halo halo. Tulisema Sato manze mkakosa kutokea. Sasa hii Sato ingine sasa nyinyi ndio mnashughulika. Mheshimiwa, ukini 100 tu ya vijana chapati moja moja tu, mimi nitashukuru. Shukrani. Makofi kwa anko. Makofi kubwa wewe. Mko wangapi? 1 2 3 4 5 6 7. Imebaki mbao. Mama Peter, si utacheza na hao wawili?
Imebaki mbao.
Imebaki 40 wawili.
Kwani 10?
Kwa chapati ni pesa ngapi?
Si chapati ni 20.
Si nimechukua watano 20 20.
Oh.
Sasa hao wengine wawili, huyu kijana na kitu. So hata amekuja kukula ilikuwa imebaki. Saidia.
Sasa Yaani unamaanisha kuna
konya konya. chapati moja moja. Wanalipiwa na mheshimiwa. Alafu wewe nimekuomba hao wawili.
Mimi pia mama county.
Mama county, makofi. Mbona leo hamjachangamka? Kwa mama county, si ndio? Alafu sasa mimi ile 100 nilikuwa nayo, huyu kijana ndo anakula, huyo cameraman wangu, alafu mimi ninunue yangu ya 100. Si tumebalance siku ya leo? Tukuje tena majioni ndio ile mashida zingi.
Unasema aje mweshi?
Ni aje, ni aje?
Ulikuwa unasema aje?
We. Majioni tupatane tuende mashida zingine. Mlikuwa mnishike jaba Sato. Mkajificha. Sasa tumechange. Hii coming Sato.
Haina shida.
Si ndio nimeongea na wale wengine wakasema ni saa.
Sasa.
Si mko wanne? 50 50 tu, rwabe mimi inanitosha.
Haina shida kiongozi.
Kismat, kismat.
Sasa.
Mwambie mama county. Mwenye atakosa ataenda kula kwa nyumba. Itabidi wameswim. Itabidi wameswim. Hapa kwa Mama Peter zimeisha.
Nani ule mwenye anajua hesabu? Anachukua chapo mbili,
Unajua mahesabu? Vukia tu hapo tu uende. Sio unaweza swim hapo hivyo. Na yeye mocha. Anti karibuni sana, chakula ni fresh.
Deeno.
Halo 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 halo.
Poa bro,
Niko fiti, niko fiti sana. Nimekuja kuwekelea foundation.
Umepotea sana buda.
Niko area.
Ah, zi 3 weeks buda hujaonekana area.
By the way Lakini niko huko ndani ndani.
Serious?
Umesikia hii shughuli ilifanyika huko Homa Bay? Mambo ya Linda Mwananchi.
Ngori, madust, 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 madust kama kawa.
Wajaluo wanapigana juu ya nini? Ngoja kwanza kidogo. Wajaluo wanapigana juu ya nini?
Pale nilisikia kuingia pale kutaka kusimama MP ama whatever stuff, whatever ni position. Lazima uko na msheki hapo. Una get?
Kwani area ni ya nani?
Eh?
Hiyo area ni ya nani?
Sasa Eh, si ya mama si Eh.
Si ni ya mama? Gladys. Lakini mbona Wajaluo wanadanganywa wanapigana? Mbona?
So kwa hiyo maparamaus like now wana issue, hawana idea.
Uliona list ya KDF?
Eh.
Wakina nani wako hapo wengi?
Hata imex mazejo.
Uliona? Wao wanapatiwa kazi, nyinyi mnatumika mnapigana.
Uboys jo, uboys jo.
Wewe uliona?
Uboys jo. Ah, nimecheki, nimecheki.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Shughulikia wananchi alafu tujue what next.
Wanakula chapati, nishawapatia chapo chapo.
Yo.
Ehe.
Napenda my upcoming MCA for the nimempenda for
Yes. For the last 7 years.
Nimemjua for the past 7 years.
Yes.
Bro.
Yeah.
My name's G.
Yeah.
Don't worry about my name.
Yeah. Never worry.
But actually, he actually can deliver.
We have been delivering for sure.
We have the respect.
Yeah.
Like actually, I'm a commit about mambo na police Community, yeah.
Community. Community policing.
Years, right?
Yeah.
Police community for the past 3 years. I like the G.
So unaona hadi mtaro
I hope mazee utakam kwa hicho kitu in the first place, by the way.
Lazima wakuje walete kule Imara Daima.
In terms of the English whatever stuff, right?
Yeah.
Because I'm pretty sure sasa niko songi songi.
Msongi songi.
Unaelewa?
Unakumbuka tukisafisha mitaro na wewe?
Eh, hapa.
Tangu hiyo siku ndo wanatengeneza barabara sasa.
So manze Jose Deeno. Tunakuhitaji buda. Tunakuhitaji buda strong man.
Na mimi nawahitaji mbaya sana.
Next year tuko naye mbaya.
Mbaya.
So manze tuangushe.
Hadi sisi Sijaangusha nini.
We are here for you, man. Manze make sure make an effort.
Nzobe ambaye kile pinda.
Change this environment.
Lazima.
Change this environment.
Imara Daima needs to be better, needs to look better than it is.
You've worked in security forces, you understand actually what's called actually Exactly.
Real happening around here. I really do know.
Unajua hivi, unajua kila kitu.
Everything at every corner.
So manze, Do your thing manze, do your thing bro.
Wacha niekelee foundation.
Do your thing bro.
Shukran.
Ingia foundation, maliza shughuli.
Yeah.
Yo, I'm done.
Ndo niingie shughuli. He is done. I'm also done. Mama Peter, weka mchanganyiko hapa sasa niwekelee kitu. Namaliza mzai. 250.
Sasa unalipa 150. Kuna 100 iko hapa.
100 ni ya huyu.
Omusacha uliko sema enda.
Iko pilipili, gawa isupu. Isupu toa toa. Maziwa Mongina. Aya Mongina Sharon. Ameangalia nyuma. Muite. Ama ako mbali? Sharon. Amesikia? Mukisi. Sharon. Ah, huyo msichana mdogo huyo. Pilipili, pilipili. Bro, unaangalia pilipili? Nayo gari ya Mama Peter.
Ngoja siku ni barabara
Nisaidie pilipili my guy.
Kama wakusema inaanza na kuronji je.
Kwanza kama ilisemekana. Hadi public participation tulikuwa hapo hivi SK.
Silitokea. Nikaambiwa hata nitaitwa.
Barabara tujengo unakula pesa ticket. Serious, hizo madai ndio imelipiwa. Wala serious. Unajua hii ndio ile
Acheza hata na 100. Unajua ni deep state. Leta hivyo. Ama ni sawa, katakata jusha katakata.
Kama atanidai sawa.
Mchanga iko sawa kabisa.
Mchanga iko bien.
Kumbe umeona hii barabara kitu hawakufanyianga? Umeona kitu hawakufanyianga? Hapo kama mawe chini.
Mawe
Mchanga tu peke yake.
Hiyo mawe. Hiyo lenji wameenda chini hiyo.
Hiyo mawe iko chini sana, si ndio?
Kama iko chini basi waliweka kidogo. Angalia hiyo lenji bana.
Hakuna mawe hapa. Hii ni barabara hapa, hakuna mawe kusema tu kweli.
Itapanda zaidi hapo.
Hakuna mawe iko chini hapa.
Wekelea ndani, wekelea hiyo pilipili yote hapo.
Unajua mawe inafaa kuwekwa wapi?
Umepakisha ngapi ndio iwekwe mawe?
Mawe hii ya kupanga.
Hii ya kupanga.
Yenye maana.
Hakuna mawe hapa.
Mchanga ndio ilijazwa.
Mimi ni kitu hata lora haikupiga juu. Ndio maana ilikuwa ikipewa kidogo.
Nachimbuka.
Ugali. Ugali sosa ama.
Yawa, mimi itabidi
Hiyo ndio yako ni
Yaani ukuje mahali kuna
Deeno mimi Deeno mimi
Na hiyo mboga.
Kunde.
Mimi itabidi nianze ziko kwanza.
Malenge, kunde za malenge.
Sasa marenge.
Maneno nimeambiwa nakosea, weka kienyeji.
Kuna hapa ndo kwenyewe.
Eh, manze.
Mimi sikudanganyi.
Hiyo makosa sitarudia tena.
Ati unaitisha sukuma. Ati anaitisha sukuma hapa kwa Mama Peter. Ube. Ube huyu mtu uwe mkapa. Eh, hawa.
Lakini pia anaweza onja sukuma. Mumixie kwa sukuma anapenda.
Hata mimi nione kama venye zinakuanga basi pia.
Nipe avocado eh.
Mixie na kasukuma.
Samia analipa eh.
Samia analipa avocado? Ah, situpe basi.
Madhe Deni
Analipa.
Hapana, Samia manzi usiku hivyo bana.
Deni usimwambie deni italipwa baadaye.
Avocado.
Eh, muongeze tu kwa hiyo deni yake.
Tukatanishe avocado.
Deni ana.
Niongezewe tu kwa hiyo deni yake.
Huyu hata amelipiwa.
Umekubali?
Sasa angalia, kesho asikule. Avocado hapo hivyo. Usikue hivyo manzi.
Avocado ni wewe umeomba ama yeye?
Unatupatia mzima, mzima ni pesa ngapi mama avocado?
Mzima ni 40.
Sasa hiyo pesa nakulanga ya kesho kata 40 bob.
Hata mbao.
Ah, 40. Tunachukua avocado mzima, si tuko watu wanne. Si kwani hata kula avocado?
Sijawaelewa huyu.
Yaani, he is the boss.
Huyo yeye amelipiwa.
Ndio nakueleza aje, sikia, sikia. Sikia mam.
Hapo ya avocado.
Ah, amelipiwa leo.
Ah. Si kila siku?
Ni mtu tu rafiki yako amepita tu, huyu jamaa ni fundi mzuri akule leo.
Wanakuanga wamepanga na mama hoteli huyu jamaa.
Wanajuana.
Wanajuana.
Eh, Mama Peter.
Eh, ndio kuna usani ya neti na usosa.
Yangu utakula mimi.
Eh, anze.
Sasa mimi nakualika rasmi mheshimiwa akiwa karibu. Na tulochi mpaka Deeno.
Lazima.
Kuweke handshake.
Suneka kasukuma pia mimi nionje sukuma za Mama Peter leo. Kadogo tu soko.
Uko na mchezo na kazi yangu.
Hmm?
Hii ni mchezo.
Wakati hivyo wewe.
Mtu anaamka. Ah, wanangoja boss. Kuna boss yao hapa.
Wacha nikwambie chakula hapa kwa Mama Peter ina silapingi vibaya sana. Hmm?
Ama kuleni.
Uzuri Mama Peter aliambia ni chief campaign wangu. Kutoka nikiwa polisi.
Mama Peter unaweza fanya mtu ame kwa nyumba kulangi hapa tena.
Wa?
Labda kama bachelor.
Hmm?
We? Ugali lukulangu shago ni mambo na choto.
Wa? Unga natumianga gani Mama Peter by the way?
Hata tumetangaza hiyo vacancy yako wewe. Hii vacancy ya hii kazi yako.
Hakuna kazi gani nichukue?
Kuna kazi ya kuchota maji, Kativoi anaamka saa 5, saa 6.
Ah.
Kativoi mmoja au mgani huyu?
Kativoi mmoja anaamka saa 6 kwenda kutuchotea maji.
Huyo Kativoi amezoea.
Hiyo ni mazoea.
Hiyo ni ulevi. Unajua vijana wanakunywa chang'aa sana. Hmm? Mama yetu.
Yeye ule jamaa mwingine ame. Pia huyo jamaa na yeye tumemwita.
Chang'aa si mbaya. Wao ndio wanaitumia vibaya.
Nimesema sana.
Naona amekula
Mtu amelala kwa kibanda.
Wanakunywa sana.
Pia amekula ameenda.
Hmm?
Nimenyamaza mtego.
Na unajua hapo kwa sana ni ukweli.
Sana.
Wanakunywa sana. Hmm. Enyewe tuko Kisii. Unasikia venye tuko Kisii?
County 3.
Hmm?
Ni county 3.
Inakuwa county 3?
Si Nairobi ni county 3 ya Kisii.
Hmm? Mama umesema hiyo maziwa ni pesa ngapi? Ni 50. Hapa nalipa ngapi hapa?
Unafaa kulipa 100.
50. Eh, siwezi kosa 50.
Sasa unafaa kunilipa wani.
Eh, niwekee, siwezi kosa 50.
Ule ulisema ule ndio mheshimiwa analipia chapo 100.
Za watoto.
Lengo kamari
Kwa maana
Obe, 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 obe.
Oh.
Amekula.
Si alinama usiku. Alinama saa pa kukula.
Eh. Ati njugu? Eh? Maziwa konga. Kwani ulikuwa umesahau ama historia ya Mama Peter imekushikilia sana?
Kai. Ile siku ingine.
Mwambie kuachana na kazi kama ameshindwa na kazi ya kuachana nayo. Kama
Huyo jamaa unamjua, si ni huyo analala hapo kwa kibanda?
Eh.
Unamwambianga akuje akula hata kama ni mara tatu. Atuchotee maji wakisaidiana na
Unamwambia
amemuita, amekuja amekula. Ndio huyo ametutoroka ameenda.
Wewe unampatianga chakula mara tatu in a day?
Makosa mmefanya. Makosa wamefanya, wamempea lunch mapema.
Huwa tunatakanga apate nguvu.
Eh.
Acha kupata nguvu.
Lakini Mama Peter ni mzuri wewe.
Acha afanye kazi kwanza.
Chakula ina day like 3 meals.
Unarekodi ukikula?
Eh, niko mimi ndo kazi yangu. Msubscribe YouTube yangu. Mama Peter umesubscribe YouTube yangu kweli? Ah, Mama Peter. Sasa kwa hivyo ni Afande Deeno, kwani kuna jina lingine?
Unaitwaje? Afande Deeno. Sawa. Kwa hapo kwa subscribe.
Unawachanua.
Unapata tu Afande Deeno.
Kura yako ni wapi mzae?
Sawa.
Kura yangu si imara.
Tunaenda kuangalia.
Alhamdulillah. Mungu tu nishikilie hivyo venye unanishikilia.
Pale MCC.
Nishikilie hivyo tu Mungu.
Hapo
Nataka munitume mpaka City Hall. Nirudi nikuje niwasaidie kazi. Niwafanyie. Mwenye anajua mashida zetu.
Leo unaona Imara raundi hii tukiguarana videvu wengi.
Sana manze, mkuje tu mnisupport bana. Tufanye kazi pamoja.
Uko na mboga gani?
Mheshimiwa, kuja mwanzo nipigeni support. Mimi nita deliver na nitawasaidia. Kujeni.
Muda ndio hii.
Tusiangalie ukabila.
Wakati
Mama Peter, ile ugali umeweka imekwisha, kuna sosa.
Nikikuja
Asante sana. I hope si ya 10 juu pesa hakuna.
Tangu huko vijana ningekuwa nimeangalia kabila. Hata vijana wangekuwa wamenitambua.
Ni kweli. Naona nijua vizuri, najua kazi zangu Magel. So unaning'am. Kuja ni mnipige support. Tunda government yenye ina support wa mama wetu na kuwatetea mayuti wetu na kuwatetea. Mama, mnataka aje?
Lazima tusupport.
Tunataka mheshimiwa anakuja na kusafisha mtaro. Mheshimiwa anakurokotea watoto huko anakuja na nunulia chakula hapa na acha ngiri kama tano. Kwani mimi nitakusaidia aje? How will I empower you?
Wewe unauliza kwa MCA.
Imara Daima lazima huyo jamaa aende nyumbani.
Huyu nani Milima anaulizia nini?
MP. Yeah.
Uko chama gani?
Mimi niko na chama ya Sonko wa Masongo.
Huyu Sonko.
Sonko wa Masongo namjua mama? Mike Mbuvi mwenyewe. Sasa nikiwa na Mike Mbuvi pale nyuma kama kijana yake.
Milima kwani Maana amekuwa
Nitakosa kukuletea mazuri huku kweli?
wa UDA mpaka South.
Na unajua ule jamaa venye anakuanga mzuri. Si ndio?
Na yeye ndio top 3.
Kuna Milima, Masaki na
Unafaa ufanye kampeni mapema.
Mimi nishaanza yangu mapema.
Mimi nimeona hapo church kama huyu Rafael alikuja siku ingine.
Labda
Ile Milima ndiye ameshika
lakini hizi story nyingine hizi ati
Si mimi nishaitangulia, ukumbuki hiyo siku?
Kuna siku ulikuja ukajitambulisha.
Ai sana nani?
Kuja huko church ndani.
Eh, nimekuwa nikikuja church hapo ndani. Hujaniona?
Hiyo ni uongo.
Sio hivyo, unakuja huko unapewa mic unaongea unajitambulisha.
Hiyo yote nilifanya na nimekuwa nikikuja kuja kanisa yenu.
Labda mwana State House.
Nilikuwa nimekawia lakini sasa nimeanza tena. Na nitakuja tena te.
Unafaa
Ndio maana akina Churchill wamenyamaza.
Tuko wengi.
Lakini Mawathe ameng'ang'ana bro.
Unajua Kenya itaokoa mtu hata sio pesa.
Nakwambia hata saa hii unajua ameanza kampeni yake. Unajua hiyo.
Na unajua
Huyu mwenye anatengeneza barabara hatujui
Na hiyo kitu huwezi mtoa hiyo sahau.
Hii ni serikali.
Ni mawazo.
Hii ni serikali.
Kama kuna kitu unaweza fanya Kalonzo akasirike kabisa.
Na Kalonzo amenyamaza sana.
Mpaka sasa hata kama tunachukia jamaa, anaweza rudi.
Sasa Mawathe anaenda anapigiwa kura, anaenda kukaa US.
Sasa mbona?
Na hata hakuna kampeni anapiga.
Kama ukijua hivyo Mawathe hujampigia kura.
Unajua hata hakuna kampeni anapiga.
Anakuanga soro. Mimi muona Mbogi. Mimi muona Mawathe na Mbogi. Na hutawahi muona na Mbogi. Hata akienda kwa kiongozi wake, abebagi watu. Hata kama anawabeba, wabaki nje huko.
Ile kitu inambeba ni chama.
Si ndio nakwambia? Na kama kuna kitu unaweza nyang'anya Kalonzo akapiga nduru. Ni najaribu hii wote.
Mawathe ndamtoa mimi nikiingia nikibahatika MCA.
Kitambo kuje kuuliza atakuwa ameboeka naye.
Asi bado anaingia hata kama sasa hatuna mtu mwingine, tuongee tu kweli.
Akiingia hii, hizo ni tamu nne mzee, atakuwa ameboeka.
Atakuwa tatu ina matatu.
Ona, acha hii gunia.
Tatu.
Hii mgonjwa ataingia.
Mawathe anarudi, tuongee tu kweli.
Hiyo wachana na nani mwingine?
Tusiongee like tusiongee juu tunapaswa kuongea. Like sasa hakuna kijana anaweza angusha Mawathe.
Mwenye alikuwa anajaribu kushikwa mkono, sijui alifeli wapi. Masaki alikuwa anashikwa mkono bro. Masaki alikuwa anamleta mpaka anamuadvertise affordable. Kwani huku mkangi
Nakumbuka, niligonga polisi tu hapa nakumbuka.
Alikuwa amemleta amemuinua mkono hivi akisema ni. Lakini ni sijui mambo yake ilienda aje.
Ni kijana mjanja sana.
Janja.
Hiyo ndio kinamharibu. Hiyo janja mingi hiyo.
Mimi nakwambia, Raila Junior achana nayo. Kama akina nani wametulia. Hata Judges alikuwa anataka huku. Akina Eric Omondi alikuwa anataka huku.
Eric tena?
Si hata yeye alikuwa anataka huku.
Eriko.
Before aseme Lang'ata alikuwa ameanza na hapo.
Wanaonanga hapa kuna mtu, si ndio?
Lakini huyu kijana ashachukua hii. Mazee Mawathe
Ni ngumu sana saa hii.
Sema tu kweli.
Saa hii nione ni ukweli. Kwani unataka kunyesha?
Sasa unaona Ruto anamtaka. Ruto kama sasa anamtaka, anataka Kalonzo. Alafu anyang'anywe tena huku.
Ngumu.
Sasa.
Ruto anataka Kalonzo.
Na Ruto niko sure Kalonzo ataenda kwa Ruto.
Hivyo Kalonzo asimame.
Kalonzo anasimama na wapi?
Mimi hata niko sure Kalonzo asimami.
Kalonzo asimame.
Kalonzo shida yake ni uoga.
Uoga, eh.
Simama kama president. Hizi miaka zote kutoka nyuma kama hajawahi simama, sasa atakuja kusimamia na nani? Atakuja kusimama na nani sasa?
Nataka kupita katikati yao tena.
Na nani? Katikati ya nani?
Juu yenyewe hawezi kubali kuwa chini ya Sifuna. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hawezi kubali kuingia chini ya Matiang'i.
Si ndio?
Hawezi sikizana na Gachagua. Ule jamaa ndio atakuwa tu deputy, wewe ngoja uone.
Handshake tu wewe.
Mimi hiyo video ndo nimeamka nikitaka kuwekelea video kama hiyo. Kalonzo, wallahi wewe ngoja utaona. Wewe ngoja ile coalition inakuja kutengenezwa hapo. Ah, mzae umepotea. Long time. Unakuangalia bado? Au uongo.
Mlima ameipigia.
Au hujakueria.
Mlima amepiga Moses Kuria asimame, Ndindi Nyoro. Wote wasimame, kila mtu kivyake.
Wale ni kuharibu kura.
Sahi haya.
Ndio.
Wale wanasimamisha waharibu kura.
Ile jamaa ya Ndindi Nyoro alikuwa nayo ilikuwa inaitwa DPK, DPP, DPP. Sasa ni ya Moses.
Nimeona leo sijui ameingia wapi leo. Ndindi Nyoro.
Chama yake tu ni yake.
Ah ah.
Yako na conference sijui wapi.
People's Party.
Ama ameingia DCP. Nimeona leo asubuhi asubuhi.
People's Party.
DCP walimwambia aingie DCP ama Jubilee. Awache kuform chama ingine.
Lakini amesha form yake.
Isha form
Sasa kuna mali ameingia. Ninakwambia ukweli mtaona hizo news kama bado hamjaona.
Lakini zile propose zake ni za ukweli.
Jamaa anafanya kazi, nampenda sana.
Anafanya kazi. Mimi naomba huyo mtu asikane na Sifuna. Hiyo tu.
Mambo iende mbele.
Unajua hata ile kitu wangefanya, unajua uweke chama yake, lakini ikuwe kwa muungano fulani. Kama ni kura ya urais, iende pamoja.
Hao watu
Lakini si unaona yeye anataka urais.
Hao watu wanataka kufanya vile walifanya Moi.
Mbuya mbuya kabisa.
Mwisho wataungana wote, opposition yote, iwe kitu moja. Watoe Kasongo. Wanataka kufanya vile walifanya Moi tu tu.
Lakini nikikwambia Kalonzo atakuja kuwa deputy president 2027, utakubali ama utakataa? Kalonzo amenyamaza bana.
Kalonzo ametulia bwana.
Ametulia.
Ametulia.
Inaweza kuwa watu chini ya maji, unajua kuna gari ilisemekana sijui ilionekana ya TZ. Kuna number plate ya TZ. Haja utaona. Wamunyoro anakuja kubaki peke yake.
Wamunyoro anaamua pale vizuri lakini ile nini anataka kila kitu ya DCP. Hiyo ndio sera yake.
Anataka wote wakuwe under one umbrella.
Wapi ya Mount Kenya?
Wawe DCP. Anasema anataka kila kitu ya DCP.
Ikuwe kama Jubilee. Mimi ile kitu niko sure. Nani yako biashara Gachagua?
Nani?
Gachagua. Anataka kuwe na MCA wengi, akuwe na MP wengi. Ndio sasa time ya serikali ikikuja,
Apendwe.
Akuwe na nguvu.
nimeleta hii. Either impeachment ama nimeleta hii. Pia mimi nataka.
Hata nisi anasemanga hivyo. Wanataka wamalize kila kitu, sasa wakae chini. Sasa tujue nani ako na numbers.
Unajua yeye Yeye anajua hata kubaliwa kusimama.
Hawezi.
Impeachment yake.
Hiyo najua koti bado hujakubali.
Ndio unaona wanampeleka hivi, ile kesi imewekwa pending. Mpaka election imeisha, ile kesi itaongelewa.
Hiyo ilishaisha.
Hakuna kuongea. Ndio unaona wanapata nguvu, wanasema piga tu kelele, lakini hata MCA huwezi zima.
Unaona
Yaani unajua Gachagua, unajua ni pesa anataka. Aliitisha Ruto 10 billion.
Wa?
Ruto akamwambia hii pesa nitatoa wapi? Nitatoa wapi nikupatie?
Yule jamaa kwa biashara yeye.
Ni biashara. Unajua yeye anataka kukaa kama Raila. Tunasitoa serikali, unamwagiwa kitu.
Raila naye alitingiza. DJ alijaribu kuleta mchanganyiko, akaambiwa DJ hapana leta mchanganyiko.
Ah, ule yeye hata yeye ni mjinga, aliambiwa watakupeleka nyumbani kama huoni na akaendelea kukaa hapo. Na umeambiwa unaenda nyumbani bila kujua. Sasa unaendelea kujiwaza mjinga, unaendelea kukaa hapo. Umeambiwa usiondoke.
Ondoka. Sawa.
Si alienda tu hivyo nyumbani bila kujua.
Hivyo ndo alipelekwa. Na kijana alikuwa amesema nampeleka Bondo.
Nampeleka Bondo bila kujua. Na si alienda bila kujua.
Utamsafirisha na wheelbarrow.
Wachaneni na yeye. Akaenda tu pole pole bila kujua.
Na hivyo ndo alipelekwa.
Hivyo ndio alipelekwa.
Ni mbaya.
Na aliambiwa akiwa uhai, si ati aliambiwa kama amekufa.
Si ati ilikuwa anasengenywa.
Ah, aliambiwa live.
Mzee, kura yako ni wapi?
Ile wakati aliona bodyguard wake
Kura.
Yangu ni South C.
amemalizwa, angejifikiria vizuri.
Abbas Khalif.
Mbona South C?
Abbas Khalif.
Kwani utambui Afande Deeno mzee?
Unajua nilikuwa nimeshachukua huko.
Badilisha kura. Mzee pia wewe ni mtu wa kupeleka ai.
Hata macha kama utaenda naye.
By the way, kwa sema kweli yangu iko huko. Si yako ni imara, ni yangu imara.
Mzee venye tumekaa na wewe tumefanya vitu mingi.
Waje tufanye waje tuangalie.
Wacha kuangalia mzae. Kuja support hii kijana. Abbas Khalifa already ako sawa.
Anasimama MP.
Si nakwambia ako sawa already.
Najua ni nini? Hii kampuni yenye inafanya ni yake.
Oh.
Ni yake. Hata wafanyikazi wote
Ah, hiyo iko sawa.
ni yeye.
Ah, hiyo iko sawa, nitaelewa. Lakini uko na marafiki, si ndio mzae?
Ara ira.
Marafiki niko naye.
Sasa si niongelesha marafiki.
Matongo se baadaye tegatora kora ko mwaka
Wacha ni uko na namba yangu?
Sasa hii siwezi kuwa nayo, ni kama tulipoteanga.
Ose ira macha ya.
Nipe alau by saa 11 hivi.
Leta simu nikuwekee.
Ara ira macha ya.
Mzee, si tumefanya mambo mingi na wewe.
Najua.
Eka gochirogoraria kona kabisa.
Sana.
Afande Deeno.
Halo, halo. Uko Tiffin?
Niko namna hiyo.
Umekuja kuangalia foundation.
Bana.
Uliona maneno ya Homa Bay? Eh?
Hata hatuwezi sema.
Mbona watu wanapigana kusema ukweli?
Walilipwa 4K. Magumu.
Magunzo walikuwa wamelipwa 4K.
4K. Kila mmoja.
Ngiri ine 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 ine.
Si walitema. Pesa ulilipwa. Na Karuma na Wanga.
Ndio nikuwekee. Kwani umeenda kwa calculator? Si mimi naona umeenda kwa calculator.
Oh.
Hesabu anapiga. Unapiga umekula ngapi?
Nimeshangaa.
Mboga, ugali.
Wajaluo wamepigana, mimi nashangaa. Mbona watu wetu wanakuwa wanabaki nyuma hivyo juu ya nini?
Hata hiyo askari alipigwa tu akakufa.
Askari pia nasikia aliuliwa hapo. Kuna askari aliuliwa hapo.
Alipigwa mawe SIB.
Eh.
Na alikuwa anaendesha gari yeye.
Alikuwa kwa gari.
Si gari yeye. Alikuwa yaani kulinda hiyo wananchi, kulinda wananchi.
Si lazima wakuwe deployed. Hivyo yake ndio imeisha hivyo.
Yake imeisha.
Watoto.
Kama ile ilikuwa Kisii.
Kisii pale ilikuwa ni hiyo soko inaitwaje?
Unaona sasa mali imefikia. Hakuna mwanasiasa akosi goons. Mali imefikia sasa.
Ai, lakini
Na itakuwa kwanza hivi na iendelee mpaka mwisho.
ni kama Mungiki, time ya Mungiki.
Ukitembea unatembea na goons.
Pesa imeanza kurudi.
Sasa itakuwa hivyo.
Na wewe huwezi tembea bila hao.
Huwezi tembea. Na waamini usiamini.
Huwezi enda mahali uongee bila hao.
Next year, Mungu atujalie.
Lazima wakue.
Hakuna watu wataenda kanisa.
Wacha hiyo mzee. Mzee, wacha hiyo tafadhali.
Wacha nikwambie. Ukienda kanisa, mwanasiasa anaenda huko na magoons. Yule mwingine akiongea kidogo, vita inaanza. Wamama wanapigwa. Utakusikia kila mtu.
Ukiendelea wanasiasa hawatakubaliwa kuingia kanisa.
Inapaswa wabaniwe.
Hawezi kubaniwa na hata kubali. Hawezi kubali.
Lakini sasa utaleta mwanasiasa.
Wanasema ni IEBC ilisema nini? Yeyote ana finance goons atakuwa disqualified. Kuna kitu. Gladys Wanga ndio hiyo.
Sasa na rais utamkataza.
Utamkataza.
Unajua ni kuongea tu wanaongeanga.
Wanaongea, ndio maana nasema hawa wanasiasa kura wanajua ziko kwa kanisa. Huyu mmoja atasikia fulani ya kwa kanisa. Wacha niende nimtoe na goons zake na huyu akana goons. Pita, mama ameenda innocent. Amepiga miguu. Kanisa itakuwa.
Na sasa wenye tunaomba kiti na hatuna pesa, tutatoa magoons wapi?
Goons ni mtu unajua unanunia chang'aa. Watu wanapigwa chang'aa ya 50 50. Goons kwani ni nini? Kwani pesa mingi anataka?
Sasa kuwa na mbogi.
Amesha kuwa na mbogi.
Lakini hiyo
Mbogi avute kidukule. Chang'aa na hiyo Ishike.
Zishike.
Tosha.
Aseme Afande Deeno tosha, ni hapo ni hapo.
Tosha hivyo.
Lakini hiyo ni mbaya kusema ukweli. Kusema ukweli. Unapata kuna wasee wako pale hivyo watoto, wamama very innocent wanaumia bure.
Hii ugonjwa, hii ni ugonjwa imeanza kidonda kadogo. Sasa itakuwa kidonda kubwa. Na hakuna kutibu. Ni ngumu. Hakuna kutibu.
Unajua sasa tumerudi
Imeanza kadogo kadogo lakini imekuwa kidonda kubwa.
Tumerudi kwa era ya Mungiki.
Ndio hiyo.
Ni mbaya sana.
Wewe saa hii si wanasema unasimama? Kuna watu watakufuata. Wakupeleka kwa chang'aa. Tununulie. Wanunulie ile chiki mzima. Deeno chu, Deeno chu, Deeno chu. Kidogo tu mahali unaenda wako kwako. Kama kuna jamaa mwingine alienda hapa alipigwa, akaingia Pafira. Mahali tulikuwa tunakunywa pale.
Yule alipigwa hapa kwa uwanja.
Ehe. Mahali tulikuwa tunakunywa.
Huyo Nimekumbuka.
Kijana mwingine akakuja akasema boki nje. Tukaingia kwa mapikipiki tukaletwa Pafira. Si unaona? Kudefend huyu jamaa.
Huyo jamaa.
Huyu jamaa. Unaona hii ni kidonda imeanza na hakuna kutibu.
Ni mbaya.
Tena ile shida iko ni ya one term ndio imeleta shida mbaya. President kwa one term, hiyo ni ndoto ingine.
Ni mbaya. Especially kwanza in Africa.
In Africa.
Kwanza Kenya. Unajua Kenya tuko na demokrasia ingine kubwa sana.
Kenya sana sana. Na yule mwenye amekalia hatakubali.
Hawezi, huyo anawezi kubali.
Haya, naye akichukua wananchi wataumia sana, hawatakubali.
Ndio itakuwa worse.
Itakuwa worse.
Saa hii sasa itabidi itakuwa one term. Whether you like it or not.
Na sasa ndo mbaya.
Haya, kwa ajili ya naye ni mbaya, ni ngumu.
Na akikalia tena ni shida.
Wale
Itakuwa mpaka hosi, unaenda unaamsha mgonjwa unamwambia tuende.
Upige kura.
Ukifika hosi unamwambia tuende, utapona ukipiga kura. Ama unabeba kiwete unamweka kwa line, twende tupige kura. Kwa sababu gani? Wewe angalia uchumi.
Unajua wale Ni kitu mbaya tunaongea, lakini Mkikuyu aliset record last election.
Ni noma.
Mkikuyu aliset record ni alimweka Kasongo kwa kiti.
Ukweli?
Na saa hii Mkikuyu ana fight kila atatoa Kasongo kwa kiti.
Na inashindikana.
Ati?
Sijasema aje itashindikana, nasema ina.
Uliona ile alikufa pale nini?
Ol Kalou.
Alikuwa anaitwa aje? Yule alikufa pale Kilgoris. Yule anaitwa aje? Alikuwa anaitwa Sini Aaron. Huyu jamaa alikufa akisema waache kuua watu, waache kuchukua ploti za watu na nguvu.
Ule mzee? Alikuwa hizo mavideo ni kama nilionaona.
Si ni hapa Chebilat. Uliona kura zilipigwa huko? Sio president alichukua. Ile kitu ilifosiwa atangazwe ni yeye UDA ndiye imechukua.
Hiyo ni ukweli.
Watu wao walikataa.
Hata nini, hata zile by elections zimekuwa kwa Mothendes huko ni nini over the last months. Si mliona?
My friend, kura yenye ilipiwa, wewe ulikuwa unapiga kura mara mbili ama tatu kwa mtu mmoja.
Lakini kusema ukweli, kusema ukweli,
Ana kura.
Ruto ana Ana.
Ana.
Hebu angalia mwenye wanamkampenia sasa ni ma CS. Murkomen yako na is not a politician.
Is not.
Si unaona?
Lakini ako mbele.
Murkomen wakati
Ako kifua chake.
Anasema kumobilize watu sasa.
wakati wanafanya kampeni rally, umewahi ona akiwa na watu wengi?
Murkomen hawezi hata hii grao ya Embakasi Girls hawezi jaza.
Jaza.
Ukweli tuongee ukweli tu.
Murkomen.
Hawezi.
Oscar Sudi.
Oscar anaweza, Oscar kidogo ako juu yao.
Haya. Ukiangalia opposition, tuende huyu nani Kalonzo.
Hiyo kitu hiyo ni yake, si ndio? Matiang'i Kisii ni yake. Linda Mwananchi hiyo everywhere. Gachagua amefanya
Bado amesimamisha kivyake.
Natembea. Kwanza huyu natembea huko.
Natembea ndio.
Natembea na yeye.
Unajua watu mahali.
Wewe.
Huyu mtu ataiba wapi?
Natembea ndio Linda Mwananchi.
Atachukua wapi?
Natembea sasa.
Natembea ndio Linda Mwananchi.
Huyo ndo mbaya sana. Sawa, record. Yo, I want to thank the national government, the county government, waheshimiwa wa Embakasi South. At long last tumeamua kutengeneza barabara hii road, tumeamua ku come through nayo. Kismat, shukrani, resheni kazi. Ndio nikiingia kama MCA mtaani, kazi ni kusafisha tu mitaa, kusafisha tu mitaro. It's nice. Habari zenu akina mama? Mko fiti? Mlisema aje kura zenu mtaniletea tafadhali? Kura. Mtaniletea kura zenu? MCA hapa Imara Daima. Unanijua? Nombe mama. Eh?
Huyu anashika Kienda.
Ah,
Deeno.
Mbete ikibela ko. Mbete ikula ko. Nileteni kura huku. Mimi niko ready kuwasaidia. Huko mliondokea, walinisimamisha na mimi nikaamua tu kutuli. Si inawezekana? Leteni numbers kindly. We are doing good so far.
Uliza swali ni bure,
Bure, kwenda na mzigo ndo malipo. Ati mnapanguzwa na manyang'anya, lakini pia nyinyi.
Nilipanguza tu kibare moja.
Kibare kimoja.
Mimi unaona
Wao wazana kanyoa. Iwe ni chakula wanda sekele bina wikongaka.
Deeno, unajua ni mzae, tuwezi anza kubishana na yeye.
Ah, wewe uko sawa wewe.
Heshima Bana.
Wewe si ni mzae alikudiscipline. Lakini hao wengine wanasema ati wanapigwa na manyang'anya. Si hivyo tumesema? Oya, saa tu si ndio? Eh, si ndio? Hivyo tushaseal hiyo deal, si ndio?
Hadi hapa kuna mapredator.
Wangara. Uko poa sana. Mbayo na momo.
Ayo ni mwana niyo waite.
Ngaligozi nina itenga ligozi lakini muno muno nilikite chao. Ground ya kuya. Yaani maita. Undo kuoni nisikie. Nambo kwati ya kuya. Kwa riara. Na gumonde cha kosa kula kwa.
Ngaliko kuoni mbesa syakwa ina ingie.
Tafadhali. Tafadhali.
Hata na
Deeno, kumbuka Sato pia hapo kuna mapredator.
Mapredator hapo Sato.
Bana. Predator zimejaa ngori hapo.
Kang'ethe pia ulipanguzwa na nyang'anya?
Vijana wamekaza.
Wacha amekaza.
Vijana wamekaza.
Amekue kue.
Ikue ikue. Vijana wanapanguza mtaro.
Ikue ikue.
Ikue ikue.
Naweza rusha hii mawe mimi. Ikue ikue.
Ikue ikue.
Vijana wa East bana wamejaa ngori. Halo, halo. Unasemaje?
Ikue ikue. Nani anapingana na sisi?
Ni mbaya. Ni mbaya sana. Hello. Baby girl, uko fiti? Hiyo kura yako inaweza tuletea Imara Daima? Si unanijua? Napenda hiyo ikuje Imara Daima.
Alafu tukula mahindi.
Halo, halo. Wazara Kang'ethe? Ikula ni wosa tembe?
Kula nĩnosie.
Yaku nĩ ava?
Netelile mbele vindu na ndwenda ndavya.
Ah, ninyo ũyũ. Mwana unogote andũ.
Ũsu nũngote andũ.
Mbona ena vuya mũno ndapinga mũno?
Nĩ mbevo.
Ah, nĩ mbevo vingire. Ikula ndũsenzie weti Imara Daima. Wosete va? Ĩtomia, ĩtomia. Iye kata kwĩ ĩtomia. Senzie ndĩ. Kĩvĩla tĩko kĩtwa ĩtomia. Kura ndũkatũtwa twa ĩtomia.
Kura kĩvĩla nĩ
Kana kwa na biliara. Ndwambie nũkũna wathi. Noloka kumya mbuloko no. Alafu, na ini saidia kwĩkata kumobilize andũ. Meandethetieni. Ndũtambulishe kiwanzani, ndwambe kwĩtambulisha va kiwanzani. Microphone basi ya sibu ila kale kale. Nĩwa ila kale kale. Ila kale kale no siwa. Andũ makwa metomia. No tile wambise kangi kau.